Mgomoni hawatolipwa.
Ndiyo mada anayoichambua Frank Otieno kwenye makala ya elimu na taaluma hii leo.
Walimu ni wahusika wakuu kwenye malezi na maendeleo ya mwanafunzi kitaaluma. Kwa sasa uhusiano ulioko kati yao na serikali sio wa kuridhisha, chanzo kikuu kikiwa ni dukuduku za walimu juu ya nyongeza ya marupurupu yao, malumbano yaliyodumu kwa miaka ipatayo 16 sasa. Ni jambo la kutia hofu kwa taifa lililokomaa kama Kenya kuonekana kuyumba kwenye masuala ya elimu, elimu ikiwa rasilimali kuu kwenye maendeleo ya taifa lolote. Sekta hii muhimu haipaswi kufanyiwa mzaha hata kidogo. Yanayoendelea kwa sasa baina ya serikali na walimu ni sarakasi ambazo malengo yake hayaeleweki. Walipogoma kwa wiki 3, mgomo huo uliharamishwa na mahakama. Viongozi wa chama cha KNUT wakajipata taabani wakikumbwa na tisho la kufungwa gerezani. Walimu hao hao ndio waliotwikwa majukumu ya kuwaandaa watahiniwa kwa mitihani ya taifa KCPE na KCSE. Muhula wa pili ndio huu unakamilika. Muhula ujao wa tatu ni wa mitihani hiyo kufanywa. Maandalizi ya watahiniwa yametiwa dosari na yanayojiri kwa sasa katika sekta hii. Msimamo mgumu wa serikali kushikilia kwamba sasa walimu hao hawatolipwa mishahara ya mwezi huu wa Julai ni msimamo unaokinzana na mkutano wa Julai tarehe 23 ambapo waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Profesa Jacob Kaimenyi aliitisha mkutano wa wadau wote ili kujadili jinsi walimu watafidia muda uliopotezwa.
We discussed on the impact of the strike on teaching and learning. Subsequent to that, and the other agenda was to discuss the steps to mitigate the impact of the strike. Then we have extended, that is by 1 week, by the way. Then we have extended the third term again by another 1 week.
Kwenye mkutano huo kila mhusika alikuwepo: mwenyekiti wa muungano wa wakuu wa shule za sekondari John Awiti, viongozi wa vyama vya KUPPET na KNUT, wakurugenzi wa elimu kutoka kaunti zote 47, afisa mkuu wa baraza la mitihani nchini Paul Wasanga na maafisa wakuu wizarani. Lakini kana kwamba mkutano huo ulikuwa hauna maana, mambo yamebadilika. Tume ya uratibu wa mishahara SRC iliandikia barua tume ya huduma kwa walimu TSC ikionya dhidi ya kulipa mishahara ya Julai mwaka huu. Na waziri Kaimenyi aliyeandaa mkutano wa kufidia muda naye sasa amewaruka walimu na kwamba mkutano huo sasa hauna maana tena, na wala hajachukua muda wa kumfahamisha mwenyekiti wa tume ya SRC Sarah Serem kwamba mwafaka ulifikiwa wa kufidia muda uliopotezwa mgomoni.
You yourself, I don't know where you work, and you in particular, you cannot come here and tell us we pay people for not working. It doesn't make sense. Are we together? Yes. Please, rules and regulations must be followed to the letter.
Tushakubaliana watafanya juhudi zaidi, tushakubaliana iliyopita si ndwele, tugange ijayo. Yeye kila wakati akipata nafasi akitoa tamshi ni kumtusi mwalimu,
Ni matamshi kama hayo yanayoleta sasa uhasama baina ya waziri Kaimenyi na walimu.
lakini sauti zinazotokana kutokana kwa waziri wa elimu kwamba hatalipa ama serikali haitalipa, kwanza ni kinyume cha sheria, kwa sababu waziri wa elimu anajua, na kama hajui nataka kumkumbusha, hana uwezo wa kulipa mshahara, hana uwezo ya kuzuia mshahara wa mwalimu.
Hali hii sasa ni tatizo kubwa sana kwa mtahiniwa wa mwaka huu ambaye amenyimwa fursa ya kufurahia huduma za mwalimu kwenye maandalizi yanayopaswa kumpa ujasiri wa kujibu maswali kwenye mtihani wa taifa.
It has been affecting us as the candidates of this year.
It has been hard for us as candidates because we also want to pass this year and show Kenya that we can also pass.
Frank Otieno, KTN Leo, elimu na taaluma.
Na mtazamaji, ikiwa tungalipo kwenye masala ambayo bado yanafungamana na walimu, ni kwamba baada ya serikali kususia kuwalipa walimu mshahara ya mwezi waliokuwa katika mgomo na muungano wa walimu kushikilia kauli yao lazima walipwe, mwanahabari Hussein Mohamed anatupa taswira ya jinsi maslahi ya walimu walivyokiukwa na athari zinazotokana na mgomo na pia katika sekta ya masomo humu nchini.
Tell us we pay people for not working. It doesn't make sense. Are we together? Yes. Please.
Ndiyo ilikuwa kauli ya waziri wa elimu katika suala la mishahara ya mwezi wa Julai ambao walimu walikuwa katika mgomo. Hata hivyo, muungano wa walimu KNUT umekariri kuwa serikali haina budi kuwalipa mishahara yao.
Of course kama hawatatulipa, ya nini kila wakati kusimama kusema hawatalipa? Ni kitu gani wanatafuta? Wanachokoza nani?
Swala kuu katika haya yote ni kuwa walimu wana haki yao, na ikumbuke kuwa Wakenya wengine wapo na familia zao ambazo zinawategemea katika kujikimu kimaisha. Na itakuwaje waweze kufundisha wanafunzi huku wakiwa hawawezi kukimu familia zao?
Angles on the straight line add up to 180.
Kwa mfano, katika shule hii ya msingi ya Kakamega masomo yaendelea, lakini kwa mujibu wa mwalimu mkuu anakairi kuwa marupurupu kama vile usafiri yanahujumu maisha ya walimu na kupunguza ari yao ya kufunza.
Inaonekana hali ya masomo itaanza kutatishika sana.
Ni hali ambayo inamdhalilisha mwalimu mbele ya jamii na haswa mwanafunzi anayetakiwa kutia fora katika masomo yake.
Haina haja tukatazwe mishahara na sisi tumeongezewa wiki 2 ili tuweze kufunza yale yenye hatukufunza.
Si hayo tu, katika kaunti ya Uasin Gishu hali sawia inadhihirika, walimu katika maeneo hayo wakieleza masaibu wanayopitia.
Nikiongea hivi stima ilikatwa, na tukisikia kwamba serikali haitaweza kutulipa mshahara wa mwezi wa 7, tunakuwa na wasiwasi.
Elimu ni nguzo muhimu katika ustawi wa kila nchi, hivyo basi serikali haina budi kutafuta suluhu ya haraka katika mzozo baina yao na walimu. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.